Hello, habari ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii. Leo nataka nikuelekeze njia rahisi kabisa ya kufuatilia kama kitambulisho chako cha taifa kipo tayari. Labda ulijiandikishia ofisi za wilaya, ofisi zile za mkoa au ofisi hizi za mtaani hizi za watendaji. Sasa kama ulijiandikishia, sasa labda sasa unasubiri kitambulisho chako kiwa tayari. Sasa zile ruti zile za kwenda kufuatilia kitambulisho chako cha taifa kwenye maofisi aisee, zinachosha. Sasa leo nimeletea njia kabambe kabisa ambayo unaweza ukafuatilia kupitia simu yako hapo hapo ulipo, popote ulipo, na ukishajua ujumbe kama kitambulisho chako kiko tayari, ndo utaenda kukichukua moja kwa moja. Utaenda ile sehemu ya kupigia simu au sehemu ile ya uwanja wa meseji, kisha utatuma ujumbe ufuatao. Umeona bila shaka jinsi mimi nilivyoandika hapo. Sehemu hii hapa unaweza ukaandika namba yako ya nini, namaanisha ile namba ya kitambulisho, kwa sababu wewe si huna kitambulisho hapo, ile NIDA tunasema, andika NIDA hapo, kisha utatuma kwa kodi hii hapa. Bila shaka kodi unaijua na umeiona hapo. Ukisha andika kodi hapo, utasendi hapa. Mchakato huu utatumia simu yeyote, iwe simu ya smartphone au kiswasodu, tunasema kile kivunja chao, kile kibatani kile, utatumia hata kile. Kwa hiyo baada ya kukliki au tuseme baada ya kutuma hapo huyu ujumbe, utarudishiwa ujumbe kama kitambulisho chako kipo tayari. Kama kimekamilika kutengenezwa, utaenda kukichukua sehemu ambapo ulipojiandikishia. Aisee, bila shaka umeelewa, nimeelekeza kwa upana. Kama umeelimika na elimu hii, like video hii, alafu kingine comment hapo chini kidogo, chochote kile. Nakutakia siku njema.